Wapenzi watazamaji, popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Kuna kitu ambacho kimeweza kutendeka, si yuko kwa studio, niko njiani kupeleka mabati ambayo mlinipea kwa yule mama. Kuna kitu ambacho kimeweza kutendeka na nimeona ni heri tuzungumze. Wakenya wanazidi kukataa hatua ya Rais William Ruto kukubali kutumika na serikali ya Marekani ili kujenga quarantine, mahala ambapo wagonjwa wa ugonjwa wa Ebola kutoka Marekani watatolewa wakuje kuwekwa Kenya Laikipia. Imagine a president who is supposed to protect our country sells our country because he has been given some money. Sasa as we speak, kaunti ya Laikipia, mahala ambapo serikali ilikuwa imepanga wanapeana ili Marekani iweze kujenga quarantine, governor ameweza kujitokeza, amesimama na Wakenya na amesema kwamba hawezi akakubali mambo kama hayo kujengwa kwenye kaunti yake, kwa sababu as we speak right now hakuna ugonjwa huo katika kaunti ya Laikipia. Alafu serikali ya Bwana Ruto inataka kutoa wagonjwa upande wa Marekani iweze kuwaleta Kenya wakuje kuambukiza Wakenya ugonjwa wa Ebola. According na huyu gavana Joshua Irungu wa kaunti ya Laikipia anasema kwamba hili tatizo ama hili janga la Ebola ni janga ambalo linahusu Kenya nzima. Iwapo serikali ilikuwa inataka kutatua hili janga, wangeita magavana wote waketi wazungumze, Council of Governors wapitishe, lakini sio rahisi kukurupuka alafu anaamua kupeana Kenya kuelekea kwa wakoloni eti wakuje kujenga afisi za Ebola katika taifa letu la Kenya, ama ukipenda quarantine, mahala ambapo wagonjwa watatolewa pale wakuje kukua dumped Kenya.
Wa Laikipia as a governor Laikipia County, kwa sababu ya yale mambo, uamuzi ule umefanywa ya kwamba Ebola quarantine iweze kufanywa katika kaunti ya Laikipia, na nataka kuchukua hii nafasi kwa sababu tangu ile hayo mambo yamekuweko, tumeweza kuongea pamoja na viongozi, tumefanya utafiti wetu na tukasema ya kwamba hapa katika Laikipia tumekataa, hatutaki hiyo maneno. I know the health is a devolved function, na kwa hivyo hata ingawa kuna kungehitajika quarantine ya katika ya watu wetu wa Laikipia County, sisi tulikuwa tumejipanga hayo mambo yakitokea, lakini kwa wakati huu hakuna Ebola signs, hata any signs au symptoms katika Laikipia County, na kwa hivyo tumekataa na tumekubaliana kama viongozi na kama wakaaji wa Laikipia County, hatutaki quarantine hiyo imependekezwa ati itaanzishwa katika Laikipia County, kwa sababu hiyo ni kutahadharisha, it is to expose our people of Laikipia kwa mambo ya Ebola which is not there, so inakuja kuwa introduced katika Laikipia County. Sisi na kule inafaa inasemekana itawekwa, tuko na uhusiano. Uhusiano ni ya kwamba kuna watu wetu wanaingia kule wanafanya biashara Nanyuki, na kwa hivyo hii is a very bad virus, na kwa hivyo hatungetaka hata kidogo, on behalf of the great people of Laikipia County. Na kwa hivyo nataka kuchukua hii nafasi kwa watu wetu wa Nanyuki na kwa watu wetu wa Laikipia County kusema ya kwamba we will go any length, na kwa hivyo tusikuwe na wasiwasi kwa sababu haijaanzwa, lakini tumekataa na tutafanya whatever need to be done To make sure that it doesn't start in quarantine ya Ebola katika Laikipia County. Na kwa hivyo tutulie wakati huu, kwa sababu hakuna kitu imefanywa. Tukuwe na amani, kwa sababu tutaenda hata tuongee na serikali kuu na tuone ya kwamba hakuna quarantine ya Ebola katika Laikipia County. If it is required into the future, when the signs come, we will do our own and we know how we can do quarantine for our people of Laikipia County. Lakini kwa wakati huu hatuwezi kukubali for the national au for the country at the Ebola quarantine inaletwa katika Laikipia County. Asante.
Kipindi ambapo Wakenya, mimi Bwana Ezra na wengine tunazidi kujiunga na Wakenya wengine kukataa kuuzwa kuelekea Marekani, tukiona tunakataa kitendo cha serikali kutuuza, kutuletea ugonjwa tukiona. Ninaomba nikukumbushe, kuna zoezi ambalo tulikuwa tunafanyia mama fulani hapa nyanya, ili tuweze kumjengea nyumba. Asante sana mashabiki, mlinipea mabati 28 iron sheets ambayo ninapeleka sasa hivi. In fact, kwenye kijiji chao palikuwa na mazishi, mnaelewa kipindi ambapo kuna mazishi kwa kijiji, watu wote wanaenda pale. Sasa ndio maana nimechelewa kufikisha, lakini nitafikisha. Mkanipea na misumari ya roofing nails, mkanipea na normal nails. Kwa hivyo ninaomba tafadhali miti ambayo itasimama ama itasimamisha nyumba, alafu na pesa za fundi.
Nkorokwa Lucia Gesare, mnaona nyumba inazeeka kwangu, mimi hakuna msaidizi anasaidia mimi. Sasa kama mnasaidia mnisaidie, mkubali mnisaidie, hakuna mtu anaenda kusaidia mimi, hakuna mtu hata, mimi nakaa peke yangu. Mimi nakaa tu kama mnasaidia mnisaidie tu, mnisaidie haki, kama mnasaidia Mungu atakubali na nyinyi. Bono enyomba nabo engoterete iga, bono timbwati mokonyi ogonkonya, omogaka one asirete kare kare kare, bono ninche bieka menyete. Gaki onye mogonkonya monkonye na Nyasaye nabo akobasesenia. Erieta nkorokwa Lucia Gesare, iga Nyaribari Chache, Bomobea.
Kwa hivyo kwa wakati huu mabati tumemaliza, misumari tumemaliza. Kitu ambacho ninaomba ni miti. Miti kwa Kikisii wanaita ebisigisa. Hiyo miti ndio itatusaidia tuweze kujenga, tafadhali, na pesa za fundi kidogo, kwa sababu fundi hawezi akafanya kazi ya bure. Asante sana. Unajua, mnamo siku ya Alhamisi, Katiba Institute walikimbia mahakamani kuwasilisha kesi kupinga hatua ya William Ruto kusarenda Kenya kuelekea kwa mikono ya wakoloni ambao ni Marekani. Kumbuka kwamba serikali ya Marekani iliweza kupeana 1.7 billion for Kenya to prepare somewhere ili wagonjwa watolewe upande wa Marekani waletwe Kenya. Imagine, unaona jinsi ambavyo Marekani inajipenda. Wamefanya nini? Wameondoa wagonjwa kwao, wanataka kuwaleta Kenya. Lakini kwa bahati nzuri mahakama ikazuia, ikasema kwamba wagonjwa wasiletwe Kenya, wasitolewe Marekani wakiletwa Kenya, na Kenya isipokee wagonjwa wa Ebola. Kitu ambacho ni kizuri kwa sababu viongozi wetu they are exposing us kwa magonjwa, wanatupeleka kwa magonjwa mahala ambapo yapo. Umesikia huyo governor peke yake akisema kwamba Kenya hatuna ugonjwa, lakini wanataka kutuletea ugonjwa. Ladies and gentlemen, ninaomba tuweze kusimama tisti, tukatae ukiritimba kama huu, tukatae udikteta kama huu, tukatae uongozi mbaya kama huu, mahala ambapo viongozi wanataka kutuuza tukiona. Imagine they want to sell us tukiona. Ebola si ugonjwa ambao ni malaria. Ebola si ugonjwa ambao ni corona. Imagine ile corona jinsi ambavyo iliweza kutuhangaisha. Sembuse Ebola. Mataifa mengine yao yameweza kujiandaa kwa minajili ya kuzuia corona kama vile Uganda. Lakini sasa badala ya Kenya kujiandaa, wao wamejiandaa kupokea wagonjwa kutoka Marekani. Let me ask you, when did Kenya, ni lini Kenya iliweza kuzidi Marekani kimatibabu? Mahala ambapo wagonjwa wanatolewa Marekani wanakuja kutibiwa Kenya. Wapenzi watazamaji, nikimalizia, viongozi ambao tuko nao si watu ambao watatusaidia, ni viongozi ambao watatuuza tukiona. Tafadhali tusimame, tukatae ukiritimba kama huu, mahala ambapo tunauzwa tukiona. Congratulations to Laikipia County. Kaunti zingine zote tusimame imara, tukatae mambo kama haya. Unajua viongozi kama akina William Ruto wao wamelipwa. Ugonjwa huu ukilipuka Kenya, viongozi kama akina William Ruto hawatapatwa na huu ugonjwa, wao watakaa State House. Sisi ndio tutaumia. Sijui kama unanielewa. Sisi ndio tutaumia. Na nimekueleza kwamba the common mwananchi ndiye ataumia. Sijui wazo lako ni lipi? Wacha nikimbize mabati, nitawaeleza, nitawawekea kanda jinsi ambavyo nitafikisha hayo mabati. Tafadhali ninaomba miti. Mwenyezi Mungu awabariki.